Mheshimiwa Rais, mkoa huu wa Geita ni mkoa kinara wa madini ya dhahabu hapa nchini. Tunaposema Tanzania ni nchi ya nne kwa usafirishaji wa dhahabu duniani, Afrika, Mheshimiwa Rais, Geita inakuwa ya kwanza katika mikoa inayozalisha dhahabu hapa nchini. Dhahabu yote inayozalishwa hapa nchini, asilimia 40 yote inatoka mkoa wa Geita. Na wanaofanya kazi hii kubwa, Mheshimiwa Rais, pamoja na uwepo wa mgodi mkubwa wa GGM, lakini wachimbaji wadogo ambao wewe umewapa fursa kubwa ya kuweza kuchangamkia fursa hii. Mheshimiwa Rais, huko tulikotoka hali ya wachimbaji wadogo ilikuwa duni, hali yao ilikuwa haieleweki, walikuwa manamba kwenye nchi yao, wakivumbua dhahabu kesho wanaondolewa, wanakuja wakubwa na wadogo wakabaki kuwa watu waliopewa majina ya wavamizi, wachimbaji haramu na majina mengine mabaya. Wewe ulipoingia umetupa maelekezo kwenye Wizara ya Madini tufanye kazi kubwa ya kuwafanya Watanzania hawa wanufaike na sekta ya madini. Mheshimiwa Rais, kazi zako zinakutangaza, matokeo ya kile ulichokitamani kutokea kimetokea, na sisi kama Wizara ya Madini tunaona fahari na kutembea kifua mbele kwamba ulipoikuta sekta ya madini na hapa ilipo niko mbali sana. Umekuta tunakusanya bilioni 475, leo tunakusanya bilioni 622, na mwaka huu Mheshimiwa Rais umetupa lengo la kusanya bilioni 800. Nataka nikuhakikishie kwamba pamoja na changamoto ya baadhi ya migodi kubadilisha mbinu za uchimbaji tutaifikia inshallah, tunamuomba Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Rais, iko miradi ambayo ilikuwa imesimama kwa muda mrefu. Mradi wa Buckreef ulianza kufanyiwa utafiti miaka ya 70, wengine hatujazaliwa. Ulisimama kwa miaka mingi na wenyeji wa hapa walikuwa wanauita mradi wa Mangilifu. Nafurahi kusema Mheshimiwa Rais, wakati wako huu mradi huu na wenyewe unazalisha dhahabu na tayari unalipa kodi. Wachimbaji wadogo wa Tanzania na wachimbaji wa kati wa Tanzania wengi tunapopita kwenye migodi wana neno moja kwako Mheshimiwa Rais, kukushukuru kwa kuwapatia fursa hii kubwa. Leo Mheshimiwa Rais umetufanyia tukio kubwa kwenye historia ya nchi yetu. Umetuzindulia kiwanda kikubwa cha kimataifa cha kusafisha dhahabu. Na wewe Mheshimiwa Rais unakerwa na kuona Tanzania inakuwa chanzo cha malighafi kwa ajili ya viwanda vya wenzetu. Unatamani kuona malighafi zinazozalishwa hasa dhahabu zinasafishwa hapa nchini, vijana wetu wanapata ajira, kodi zinalipwa na uchumi wa watu wa Tanzania na hasa maeneo ya uchimbaji madini unaonekana. Ninafurahi kusema kwamba kiwanda kimeanza kazi, na bahati njema na jambo la kujivunia Mheshimiwa Rais, kiwanda hiki ni cha Mtanzania. Watanzania wenyewe sasa wanashindana na makampuni makubwa kwenye sekta ya madini. Tunakupongeza kwa sababu hata ndani ya mgodi wa GGM Mheshimiwa Rais, nyanya, mchele, nyama, mafuta, vyote hivi vilikuwa vinatoka nje ya nchi vikiletwa na wageni. Leo Mheshimiwa Rais, ni Watanzania wa Geita umewapatia fursa, wanafanya biashara na mgodi wa GGM. Mabilioni ya pesa yanazunguka ndani ya mji wa Geita. Watu hawa Mheshimiwa Rais, kila nikikutana nao wananiambia neno moja, mshukuru sana mama kwa niaba yetu. Mheshimiwa Rais, naomba nikushukuru sana na tunakuombea kwa Mungu, na sisi uliotuweka Wizara ya Madini pamoja na wenzangu tutaendelea kutekeleza ndoto ulionayo ya sekta ya madini kuikuza zaidi ili iweze kuchangia kwa asilimia 10 ifikapo mwaka 2025.